Kiplagat, mimi nasimamia mambo ya uhifadhi katika shirika la WWF Kenya, na leo tuko hapa kwa minajili ya kutoa msaada kupitia kwa serikali kuu na ofisi ya County Commissioner kama sehemu ndogo ya mchango wetu katika kusaidia watu, wanyama na wanyamapori. Leo tumekuja hapa kuweza ku flag off ama kutuma chakula ya watu ambayo tumeweza kununua hapa Marsabit. Pia tuko na maji, lori 10 ya maji ambayo itapelekwa kwenye sehemu ambazo zinahitajika zaidi. Pia tutakuwa na nyasi ya ng'ombe na pia kama wanyama wapo wanaweza kupata. Na tuko na karibu bales 2,000 ya hiyo nyasi. So tuko hapa kwa minajili ya kufanya mchango wetu mdogo, na tunatarajia kwamba watu wengine wataweza na mashirika mengine yataweza pia kutoa mchango wao ili kusaidia kuokoa maisha ya watu, maisha ya wanyama, na pia kuona kwamba watu wetu wanaweza kuendelea kutunza mazingira. Tunajua kwamba mambo ya climate change ndio imeleta changamoto kubwa sana, na sisi kama shirika la uhifadhi wa mazingira tunatambua kwamba climate change ama ambayo ni kubadilika kwa anga imeleta changamoto mingi, especially katika sehemu kama Marsabit na sehemu zingine za nchi. Na hii ni moja ya zile mikakati ambazo shirika letu limeweka kuweza kufanya adaptation, kwa sababu tumefanya study hivi majuzi kuhusu conservancies ambazo ziko sehemu hii, na tukaona challenge moja ni hii ya drought, na ndipo tukaweza kuongea na marafiki zetu tuone ni vipi tunaweza kuchangia kwa namna moja ama nyingine. Hii ni sehemu tu ya ile mchango ambao tunatoa. Tunatarajia kwamba tukiweza kupata ufadhili mwingi mpaka mvua ufike, tutaweza kuangalia sehemu zingine pia.
Kiwango cha huu msaada ni kipi, na pia vile vile haswa kinalenga sehemu zipi, kaunti nzima ama sehemu zingine?
Kwa sababu chakula na mambo ambayo tumeleta ni kidogo, tumeangalia ile assessment ambayo iko na tumeweza, nafikiri sehemu ya North Horr ndio hivi majuzi imeonekana kama inahitaji usaidizi mwingi sana. So kwa wakati huu serikali na mipangilio ya serikali itaona kwamba wale ambao wanahitaji need mingi ndio wataweza kupata kama ni maji, chakula ya kukula na nyasi pia.
Kiwango cha chakula na kinajumuisha nini?
Chakula ambayo tumeweza kuflag off leo ina cost shilingi nusu milioni, 500,000, na iko na mchanganyiko ya mafuta, unga ya uji, mchele na kadhalika. So ni mchanganyiko ya chakula ambayo itapelekwa kule ili iweze kusaidia watu. Pia nimesema tuko na 2000 bales za nyasi ya hay, na pia tuko na 10 trucks ama lori 10 za maji ambazo zitapelekwa kule. Yeah. Asante.